بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea kwenye sira, ikiwa leo ni mwanzo wa kitabu cha AL-FUSWOOL fi Sirati Rasul, baada ya kumaliza Al-Urjuzatul Mi'iyya cha Ibn Abil Izz Al-Hanafi, na tuliashiria mwanzo kwamba Ibn Abil Izz Al-Hanafi ni mwanafunzi wa huyu Ibn Kathir, na ile Urjuzatul Mi'iyya huenda wallahu aalam ni mukhtasar ya hii AL-FUSWOOL. Kwa hiyo ile alikuwa ni mukhtasar, tukaimaliza. Sasa tuingia kwenye hii AL-FUSWOOL ya Ibn Kathir mwenyewe rahmatullahi alayhi. Ibn Kathir jina lake wa khulasa ni al-Imam al-Hafidh al-Muhaddith al-Muarrikh Imaduddin Abu al-Fida, jina lake Ismail, kunya yake Abu al-Fida, jina lake Ismail ibn Umar ibn Kathir ibn Daw ibn Kathir ibn Daw al-Qurashi ad-Damashqi al-Shafi'i. Madhhabu yake ilikuwa ni ash-Shafi'iyya. Alizaliwa kijiji cha Mijdal katika vitongoji vya Busra, na ndio kijiji alichozaliwa mamake. Yeye pia alizaliwa pale alipozaliwa mamake rahmatullahi alayhi. Alizaliwa mwaka wa 700 Hijiria ama baadaye kwa kidogo. Al-Hafidh Ibn Kathir alikulia kwenye usra na nyumba ya elimu. Ilikuwa babake ni alim na ndugu zake ilikuwa ni ulama. Babake Umar huyu ambaye babake Ismail ambaye ni Umar ibn Hafs ibn Kathir alikuwa ni alim mkubwa na ndio khatibu wa kile kijiji chake, alikuwa ndio khatibu wao. Na babake huyu Umar alikuwa kabla ya kumzaa Ibn Kathir, Abul Fida Ismail ibn Kathir, ilikuwa ana mtoto ya mwita Ismail. Kabla Ismail huyu ambaye ni Ibn Kathir, ilikuwa kuna mtoto mwingine tu Ismail, na ilikuwa akimpenda sana babake, ilikuwa akimpenda sana. Kisha yule kijana akawa yani ni alim, amefikia mashallah kwenye ilmu, babake akawa yampenda sana. Akapanda juu kama sathi ya sakafu kijuu, yule kijana akaanguka akafariki. Ndio alipozaliwa Ibn Kathir akamwita Ismail, jina la nduguye yule aliyefariki. Kwa Ismail jina la nduguye. Na alipozaliwa Ibn Kathir Ismail, muda wa miaka mitatu babake akafariki. Babake akafariki Ibn Kathir akiwa na miaka mitatu peke yake. Akawa yualelewa na ndugu yake Abdul Wahhab. Abdul Wahhab ibn Umar ibn Hafs akawa ndio asimamia ile familia, akamlea Ibn Kathir, na ilikuwa ni ndugu yao, rafiki yao wanaompenda na kama baba yao, akawalea mpaka Ibn Kathir akafikia kwenye ilmu alipofikia, akawa ni bari'un fil hadith, bari'un fil fiqh, bari'un fit tafsir, bari'un fit tarikh. Kwa Ibn Kathir ni muarrikh, muhaddith, mufassir, faqih, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na katika mashekhe wake maarufu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Katika mashekhe wake maarufu ni Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, na pia Abu al-Hajjaj al-Mizzi, al-Hafidh al-Mizzi ni katika mashekhe wa Ibn Kathir, na kadhalika Adh-Dhahabi na wengine wengi, lakini hawa katika mashekhe maarufu ambao wajulikana na kila mtu. Na katika wanafunzi wake tulitaja Ibn Abil Izz al-Hanafi na pia mwanawe Ismail ibn Kathir, familia ya kisomi. Yani mwanawe Muhammad alizaa mtoto aitwa Muhammad, naye pia akawa ni alim, na katika mashekhe wake ni babake rahmatullahi alayhim ajma'in.
Na ana vitabu vingi sana kwenye fani ya hadithi, kwenye fani ya tafsir, na kitabu maarufu kwenye tafsir chafahamika tafsiri ya Ibn Kathir, na hakuna aliyekuja baada yake isipokuwa atastafidi na tafsiri ya Ibn Kathir. Hakuna mwanachuoni aliyekuja baada ya Ibn Kathir isipokuwa atarudia tafsiri ya Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Ana vitabu vingi rahmatullahi alayhi kwenye fani ya hadith na kwenye masala ya Quran na masala ya tarikh. Miongoni mwa vitabu wa tarikh ni hii hapa AL-FUSWOOL fi Sirati Ar-Rasul. Ameandika Tabaqatu Shafi'iyya maarufu kitabu chake pia Al-Bidaya wan Nihaya katika vitabu maarufu vya Ibn Kathir. Ana Manaqib Ibn Taymiyyah, ana Muqaddima fil Ansab azungumzia nasaba. Ana vitabu vingi rahmatullahi alayhi, na maulama wamemsifu va kutosha rahmatullahi alayhi, na atosheleza imama yake kwenye dini. Na hichi kitabu AL-FUSWOOL fi Sirati Ar-Rasul aleta akhbar, kisha sengine yaziunga kwa hadithi ambazo ni sahiha ama athar ambazo zimepokelewa. Ndio miza hichi kitabu, yaunga yale maneno yake kwa hadithi ama athar zilizopokelewa. Na ikiwa kuna khilaf baina hizi aqwal, tutapata kwamba Ibn Kathir yuataja ile kauli ya sahihi kisha yuiegemezea kwa dalili na hujja. Ndio miza hichi kitabu, yani khilaf yuataja kauli ambayo ni mu'tamad, kisha yuataja hujja na dalili kwenye lile. Na kwa ajili Ibn Kathir alisoma vitabu vya sira kabla yake akastafidi, ndio akatunga hichi kitabu. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana kwenye sira, ambapo kimepanua sira pia, si kwa urefu sana, lakini ni kwa yani kiasi ambacho haimchokeshi mtu kusoma. Yani sio kwamba utasoma habari moja safha 10, la, haimchokeshi mtu kusoma. Akaanza musannif rahmatullahi alayhi akasema bismillahi arrahmani arrahim, na hii tumetangulia kwenye munasaba nyingi kwamba kuigiza kitabu cha Allah kwamba chaanza na bismillahi arrahmani arrahim. Kisha akasema hasbi Allah, hasbi Allah wa kafa. Hapa imeandikwa bihi nasta'in, kwenye asl ni hasbi Allah wa kafa, hasbi Allah wa kafa, sio bihi nasta'in. Kwenye hii nuskha yangu pia imeandikwa bihi nasta'in, lakini sahihi ni hasbi Allah wa kafa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na hii ibara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kunitosheleza, kwa sababu mtu akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza. Kwa hiyo akaanza na hii kalima ama hii ibara. Kisha akasema alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na salamu kwa waja wake aliowachagua, yani mitume. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Kisha akashuhudia tauhid wahdahu la sharika lah shahadatan man akhlasa lahu qalbuhu wanjabat anhu akdaru ash-shirki wa safa وأقر له برق العبودية واستعاذ به من شر الشيطان والهوى وتمسك بحبله المتين المنزل على رسوله الأمين محمد خير الورى. Akataja hii himdi, akashuhudia shahada ya tauhid, shahada bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na shahada man akhlasa lahu qalbu, shahada ya ikhlas ya mtu ambaye moyo wake umekuwa na ikhlas, wanjabat anhu akdaru shirki wa safa, na akajiepusha na kujiweka mbali na akdar za shirk na uchafu wote wa shirki, na akawa safi kwenye kutaja kalima ya tauhid. Wa aqarra lahu biriqi al-ubudiyya, na shahada ya tauhid ya yule ambaye amekiri kwamba yeye ni abdu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. واستعاذ به من شر الشيطان والهوى وتمسك بحبله المتين المنزل على رسول الأمين محمد خير الورى صلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الحشر واللقاء Wa radiyallahu an ashabihi, kisha akawaridhia masahaba wake, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na kizazi chake, wa atba'ihi, na wote wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajma'in, ulil basairi wan nuha, wenye ilmu na wenye akili. Tayib, atba' yani ulil basair, ma atba' wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale wenye kutafuta ilmu, hao ndio atba' wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema amma ba'd, akasema fa innahu la yajmulu bi ulil ilmi ihmalu ma'rifati al-ayyam an-nabawiyya, haipendezi kwa wenye elimu kupuuzia kujua yani al-ayyam an-nabawiyya, tarehe na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tawarikh al-islamiyya, na kujua tarehe ya Kiislamu. Haipendezi ahlul ilmi kupuzia upande huu, yani ikawa watu hawana hamu na sira, watu wako kwenye kwengine wakaacha wakapuzia masala ya sira. Hii haipendezi kwa wenye elimu. Wa hiya mushtamilatun ala ulumin jamma, na hii sira na hizi tawarikh zimekusanya ulum nyingi, wa fawaid muhimma, na faida nyingi. La yastaghni alimun anha, hakwasiki msomi akaacha kusoma sira, yani akawa amejitosheleza na ulumu nyingine akaacha kusoma sira, la, huyu si alim. Wala yu'dharu fil uruwi minha, wala mtu hapewi udhuru kwa kutoijua sira. Hapewi mtu udhuru kwa kutoijua sira, yani an yakuna ariyan biha la ilma lahu bihi, akawa hana ilmu na sira, huyu la yu'dhar, la yu'dhar. Kisha akasema waqad ahbabtu, na nimependelea, an ualliqa tadhkiratan fi dhalik, nimependa niweke tadhkira, yani kama ukumbusho, hichi kitabu kisoma wakumbuka sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si yani bimaana hakuirefusha tu, ni tadhkira, litakuna madkhalan ilayhi, yani ili iwe ni madkhal, ili uweze kuingia kusoma sira, vitabu vikubwa vikubwa, pitia hizi vitabu kama hichi, pitia Urjuzatul Miia, itakuwa usahali kwako ukisoma vitabu vya sira kuielewa ile sira, ni madkhal. Wa unmudhajan wa aunan lahu wa alayhi wa ala Allahi i'timadi, kisha akaegemeza kwamba Allah peke yake ndio mwenye kumtegemea, wa ilayhi tafwidhi wa isnadi, wa hiya mushtamilatun ala dhikri nasabi, wa hiya mushtamilatun ala dhikri nasabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imekusanya kutaja nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa siratihi, na sira yake, wa a'lamihi, na a'lam zake, a'lam yani dalili na alama za utume wake, wa dhikri ayami lislami ba'dahu ila yaumina hadha, na kutaja yani siku tarehe ya Uislamu yote baada ya mtume paka siku yetu ya leo, yani siku ya Ibn Kathir. Mimma tamassu hajatu dhawil arabi ilayhi, jambo ambalo kuna haja ya wale wenye Arab wenye malengo ya kufikia, wana haja ya kujua hili, ala sabili al-ikhtisari insha Allah. Na hapa amesema kwamba atataja paka tarehe baada yake, paka tarehe yake. Na ukiangalia hichi kitabu imeishia kwenye sira nani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anasema nitataja wa hiya mushtamilatun ala dhikri nasabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sirati wa alami wa dhikri ayami alislami ba'dahu ila yaumina hadha. Hapa kuna ihtimal mbili, yani aliposema wa hiya mushtamilatun, hii wahia hairudi kwa kitabu, hairudi kwa hii kitabu, bali yarudi kwa al-ayyam an-nabawiyya wa tarikh al-islam, yani na hii tarehe ya Uislamu ya kusanya kutaja nasaba ya Mtume sallam na sira yake na dhikra ya mpaka leo, yani ukisoma tarehe ndicho alichokusudia. Kwa hiyo hajakusudia kwamba haya maneno arudi kwa kitabu, bali kwa tarehe alipotaja kwamba la yajmulu bi ulil ilmi ihmal ma'rifati al-ayyam an-nabawiyya, kisha akataja kwamba wahiya mushtamila, yani ukisoma hiyo tarehe utapata ndani yake nasaba ya Mtume na sira na mpaka tarehe ya leo utapata kwenye vitabu vya tarehe. Na ihtimali ya pili kwamba aliahidi atataja pia tarehe baada ya Mtume, kisha hakumakinika akatosheka na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuanze Nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa akaanza kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam na baadhi ya majina yake, kisha akataja maammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamati zake, maameme zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema huwa sayyidu waladi Adam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio bwana wa watoto wa Adam. Abul Qasim, kunia yake ni Abul Qasim. Muhammad, jina lake Muhammad. Wa Ahmad, na pia katika majina lake ni Ahmad. Walmahi, na katika jina zake Mtume ni Almahi, yani manake akatafsiri alladhi yumha bihi alkufr, ambaye imefutwa kwa kupitia yeye kufr. Baada ya kuja Mtume sallam ilifutwa kufri, analingania kwenye tauhid ikafutwa ile kufr, ndio maana almahi. Walhashir alladhi yuhsharu an-nas au alladhi yahshuru an-nas. Alhashir akatafsiri kwa maana alladhi yahshuru an-nas. Walaqib alladhi laysa ba'dahu nabii, na alaqib manake alladhi laysa ba'dahu nabii, hakuna nabii baada yake. Walmuqaffi, na muqaffi yani mwisho wa manabii. Muqaffi yani akhirul anbiya, khatamul anbiya. Wa nabiyur rahma, na ni nabii wa rahma. Wa nabiyu tauba, nabii wa tauba. Wa nabiyul malhama, ni nabii wa malhama, yani jihad ambayo yaondosha kufur. Ibnu Abdillah, akataja babake ni Abdullah, kisha akataja maammi zake ambao Abdullah huwa akhul Harith, ni ndugu yake Harith, wa Zubair wa Hamza wal Abbas, na Abbas yukanna Abul Fadl, wa Abi Talib, na Abu Talib, na ismuhu, jina la Abu Talib ni Abdu Manaf, wa Abi Lahab, na Abi Lahab ni katika ammi zake Mtume, wasmuhu Abdul Uzza, wa Abdul Kaaba wa huwa al-Muqawwam, na mwingine ni Abdul Kaaba, na qila Abdul Kaaba ndio al-Muqawwam, na kaambiwa kwamba ni watu wawili tofauti. Kwa Muqawwam na Abdul Kaaba watu wawili tofauti, kwa wote ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Hajal, na Hajal na jina lake ni Al-Mughira. Wal Ghaidaq, na Ghaidaq pia katika maammi za Mtume. Wasummiya bidhalika likathrati judihi, na aliitwa Ghaidaq kwa sababu ya kukithirisha kwenye ukarimu wake, alikuwa ni mkarimu sana. Na jina lake aslu ismihi Naufal, jina lake alikuwa akiitwa Naufal. Waqila Hajal, na ikaambiwa pia jina lake ndio Hajal. Wa Dirar, na Dirar. Hawa ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Safiya, maamati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safiya wa Atika wa Arwa wa Umayma wa Barra wa Ummu Hakim, wa hiya Albayda, Ummu Hakim ndo Albayda. Haulai, hao wote aliowataja akasema kulluhum auladu Abdul Muttalib, wote hawa ni watoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Kwa watataja mababu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zao. Na hapa kuna faida. Faida gani? Kujua masahaba waungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia wapi. Baadhi ya masahaba waungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia wapi. Kwa hiyo akataja hawa wote aliowataja ammi zake Mtume ni aulad Abdul Muttalib, pamoja na babake ni watoto wa Abdul Muttalib. Na jina la Abdul Muttalib ni Shaybatul Hamd, ismuhu Shaybatul Hamd ala sahih. Wengine wanasema ni Shayba peke yake biduni Hamd, wengine Shaybatul Hamd, khilaf, lakini ala sahih ni Shaybatu al-Hamd. Ibn Hashim, Abdul Muttalib Ibn Hashim, na jina la Hashim ni Amr, jina la Hashim ni Amr. Wa huwa, yani huyu Hashim ni akhul Muttalib, واسمه شيبة الحمد على الصحيح. ابن هاشم واسمه عمرو وهو أخو المطلب. Kwa hiyo Hashim na Al-Muttalib ni mandugu. Wa ilayhi ma nasabu dhawil qurba, na hawa wawili Muttalib na Hashim ndo yarudi nasaba ya jamaa za karibu.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwenye Sahih al-Bukhari hadithi ya Jubair ibn Mut'im asema innama banu al-Muttalib wa banu Hashim shay'un wahid. Banu al-Muttalib na Banu Hashim ni kitu kimoja. Ndio maana yarudi nasaba za watu wa karibu, akikusudia hawa kama hii alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Abdi Shams, na Abdi Shams, wa Naufal, hawa wote wanne, arba'atuhum, wote wanne, abna'u Abdi Manaf, ni watoto wa Abdi Manaf, akhi Abdul Uzza, ambaye Abdul Manaf ni ndugu yake nani? Abdul Uzza. Na Abdul Uzza kupitia hapa ndo yaungana nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija radhiyallahu anha, Khadija bint Khuwailid na Az-Zubair ibn al-Awwam. Kwa hiyo Zubair ibn al-Awwam na Khadija bint Khuwailid waungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye babu yake wangapi? Wa nne. Babu yake wa nne kwa Qusay. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam babu yake watatu ni Abdul Manaf, Khadija na Zubair babu yao watatu ni nani? Abdul Uzza. Kisha Abdul Uzza na Abdul Manaf ambao ni mandugu wakaungana kwa baba yao nani? Qusay. Kwa hiyo Khadija yuungana na saba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake wa nne ambaye ni Qusay. Wasmuhu Zaid, na jina lake Qusay ni Zaid. Wa huwa akhu Zuhra, na Zaid ambaye ni Qusay, Qusay ni ndugu yake Zuhra. Qusay ni ndugu yake Zuhra, na kwa Zuhra ndio aungana Mtume sallallahu alaihi wasallam na saba yake na mamake. Kwa hiyo mama yao pia yarudi na saba yake kwa babake, yaungana na saba yake kwa Zuhra mamake, na pia Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqas, hawa waungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake watano ambaye ni Kilab. Kwa hiyo Zuhra wametoka kina Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqas na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana na nani? Qusay. Kwa hiyo Qusay na Zuhra ni watoto wa nani? Kilab. Kwa hiyo wameungana na Mtume ameungana na hawa kwenye babu yake watano, ambaye Kilab huyu ni akhi Taim. Kilab ni ndugu yake Taim. Kwa hiyo hapa kwa Taim ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kilab na Taim ni mandugu, ambaye Taim ndio ametokana nani? Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu aungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye babu yake wangapi? Wa sita. Kilab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Taim kina Abu Bakr, alafu wote hawa na Yaqadhan ambaye ni Abi Makhzum, wote hawa ni watoto wa Murra. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar waungana nasaba yao kwa Murra, babu yake Mtume wa sita, ambaye Murra ni akhi Adi. Murra ni ndugu yake Adi wa Husais na Husais, na hawa ni watoto wa Kaab. Kwa hiyo Kaab ni babu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa saba. Akhi Amir, ambaye Kaab ni ndugu yake Amir, wa Sama wa Khuzaima wa Saad wal Harith wa Auf, wote hawa ni watoto wa Luai ambaye ni ndugu yake Taim al-Adram, ambaye Taim al-Adram na Luai ni watoto wa Ghalib ndugu yake Harith. Ghalib ni ndugu yake Harith na Muharib, wote hawa ni watoto wa Fihr. Akhi al-Harith ni ndugu yake yeye na Fihr na Harith ni watoto wa Malik, na Malik ni ndugu yake Salt na Yakhlad, wengine wamedhibiti Makhlad, lakini kwenye vitabu vya tarehe Yakhlad. Hawa ni watoto wa Nadhr, ambaye Nadhr ndugu yake Malik na Milkan na Abdumanah na wengineo ni watoto wa Kinana. Kinana ndugu yake Asad wa Asadat na Alhun, ambao hawa ni watoto wa Khuzaima. Khuzaima ni ndugu yake Hudhail, yani watoto wa Mudrika, na jina la Mudrika ni Amr na ni ndugu yake Tabikha, na jina la Tabikha ni Amir. Wa Qumma'a, na Qumma'a huyu, wote hawa ni watoto wa Ilyas akhi Nas, Ilyas ndugu zake Nas. Wa huwa Ailan walidu Qais, Kulluha kilahuma watoto wa Mudar. Na kwenye babu wa 14 ambao ni Khuzaima ndio aungana Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali, kwa sababu Khuzaima ni ndugu yake Hudhail, ndio Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali anasibishwa na huu babu huyu ambaye ni babu wa 14 ambao utakuwa yuungana na mtume kwa babu wa 15 ambao ni Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar. Wote hawa Rabia as-Sarihan, ambao Rabia na Mudar ni watoto wametokamana na nasaba ya Ismail. Kwa hiyo kwenda paka nasaba ya Ismail yapitia kwa nani? Kwa Mudar na Rabia. Hawa ndio enda nasaba yao paka kwa Ismail alayhi assalam, na ndugu yake Anmar na Iyad. Na Anmar na Iyad akasema waqad tayamana, hawa walienda Yaman, hawa walienda Yaman. Wote hawa ni aulad Nizar, ni watoto wa Nizar akhi Qudaa, ambaye Nizar ndugu yake Qudaa, fi qawli akthari ahli nasab, na wote ni ibna Ma'ad ibni Adnan, mpaka akataja nasaba paka kwa Adnan. Kwa ametaja babu zake mtume wangapi? 20. Ashiria mtume nasaba yake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, babu yake wa kwanza, ibn Hashim wa pili, ibn Abdi Manaf wa tatu, ibn Qusay wa nne, ibn Kilab wa tano, ibn Murra sita, ibn Ka'ab, ibn Lu'ay, ibn Ghalib, ibn Fihr, ibn Malik, ibn Nadar, ibn Kinana, ibn Khuzaimah, ibn Mudrika, ibn Ilyas, ibn Mudar, ibn Nizar, ibn Ma'ad, ibn Adnan. Kwa hiyo hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwake paka kwa Adnan, nasaba ambayo haina khilaf. Hapa ni mahalu al-ittifaq paka kwa Adnan. Ama kuanzia kwa Adnan paka kwa Ismail kuna khilafu yapita kwa nani na idadi ya mababu ni wangapi, lakini hii ni ittifaq. Hii ni ittifaq. Kwa hiyo mtu afaa hifadhi nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-aqal paka kwa Adnan, ujue mtume aitwa nani paka kwa Adnan. Tayib, kisha akasema fajami'u qabaili al-arab, makabila yote ya Kiarabu, Waarabu wote, yantasibuna ila man dhakartu min abna'i Adnan. Waarabu wote warudi kwa hawa tuliotaja, hawa babu zake mtume na ndugu zao. Kwa hiyo Waarabu wote nasaba zao zarudi hapa. Kwa ikiwa nasaba yako hairudi katika hawa, wewe huna Uarabu. Uarabu wote warudi kwenye nasaba za hawa. Kwa hiyo ni ujue warudi kwa nani katika hawa. Tayeb, waqad bayyana dhalika al-Hafidh Abu Umar An-Namari, na amebainisha hilo au al-Hafidh Abu Umar An-Namari akimkusudia nani? Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr kwenye kitabu chake Al-Imbah bima'rifati qabail ar-ruwah, hichi kitabu chake kutaja qabail za wapokezi amebainisha vizuri rahmatullahi alayhi. Tayib, na Quraish wote ala qawli akthari ahli nasab ni wale ambao yantasibuna ila Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana. Kwa hiyo nasaba za Maqureish zarudi kwa nani? Kwa Fihr, kwa Fihr ibn Malik. Kwa hiyo ili uwe Mqureishi niwe nasaba yarudi paka kwa nani? Kwa Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana. Ndo aka wa anshadu fi dhalik Qusay la amri kana yud'a mujammi'a bihi jama'a Allahu alqabaila min Fihri. Yani hu Qusay babu yake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi? Wanne. Huyu alikusanya Maqureish, huyu ndo alirudi katika majina yake akiitwa Mujammi'a, kwa sababu alikuwa alikusanya makabila, akawakusanya Maqureishi wote mpaka kwa Fihr. Waqila bal jima'u Quraish huwa an-Nadr ibn Kinana, bali ikaambiwa kwamba Quraishi wote warudi kwa Nadr bin Kinana, na hii ndio sahihi. Yani Maqureish warudi mpaka kwa An-Nadr ibn Kinana, Maqureishi wote. Ambo An-Nadr ibn Kinana, An-Nadr ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wangapi? Wa 12. Kinana wa 13.
Na hii ndio alaihi aktharu ulama wal muhaqqiqin, wingi wa maulama na muhaqqiqin waona kwamba Maqureish warudi kwa An-Nadhr ibn Kinana. Wastudilla ala dhalika bilhadithi alladhi dhakarahu Abu Umar ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala. Na dalili ya hili ni hadithi aliyotaja Ibn Abd al-Barr an al-Ash'ath ibn Qais. Al-Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu qala, asema Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu, qadimtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi wafdi Kinda, nilienda kwa Mtume sallam na wafdi ya Kinda, yani Banu Kinda, kabila hili la Kinda. Faqultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alastum minna ya Rasulallah, si nyinyi ni katika sisi? Yani nyinyi na sisi ni wamoja, Kinda na nyinyi, si nyinyi ni katika sisi? Qala la, nasema hapana. Nahnu banu Nadhr ibn Kinana, sisi ni watoto wa Nadhr ibn Kinana, yani Maqureish. Kwa hiyo Maqureish wote warudi kwa nani? An-Nadhr ibn Kinana. La naqfu ummana wala nantafi min abina, hatu mfuati mama yetu kwenye nasaba tukaacha baba zetu. Wazi? Yani la naqfu ummana wala nantafi min abina, yani hatuachi nasaba tukafuata nasaba za mama zetu kisha tukaacha kujinasibisha na nani? Na baba zetu. Kwa hiyo ikaonesha mtu nasaba yake ni kwa upande wa nani? Wa babake, si upande wa mamake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi kuashiria kwamba yani nyinyi na sisi tuungana kwa mama zetu, lakini sisi twafuata nasaba za upande wa baba, ndio asli ud'uuhum liabaihim, ud'uuhum liabaihim. Kwa hiyo nasaba ni ya babako, kule alipotoka babako ndiko kwenu. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye urathi, yani binti, mtoto wa binti yako hakurithi. Tayib, mtoto wa binti yako, lakini mtoto wa mwanao wa kiume yarithi. Abnaul banina abnauna wa banatuna abnauhunna abnau rijalil abaidi, yani abnaul banina abnauna wa abnau banina abnauna, watoto wa watoto wetu wa kiume ni watoto wetu, yani kwenye urithi wanarithi. Wa banatuna, na watoto wetu wa kike, abnauhunna, watoto wao wa kiume, abnau rijalil abaidi, ni watoto wa wale wanaume waliowaoa. Kwa mtoto wako wa kike akiolewa, akizaa mtoto wa kiume atarithi upande wa nani? Wa babake, sio upande wako. Wazi? Kwa hiyo Mtume sallam akasema la naqfu ummana wala nantafi min abina. Hadithi ametaja al-Imam Ahmad kwenye Musnad na amesahihisha al-Allamah al-Albani kwenye Silsilatul Ahadith as-Sahiha, tumetaja Sahih al-Jami na pia kwenye Silsilatul Ahadith as-Sahiha. Tayib. Kwa hiyo wote warudi kwa Nadhr ibn Kinana. Tumalizie mlango. Na hii hadithi waqad rawahu Ibn Majah fi sunanihi bi isnadin hasan wa fihi fakana al-Ash'ath yaqul, Ash'ath akayosema la uta bi rajulin nafa rajulan min Quraish min an-Nadhr ibn Kinana illa jaladtuhu al-hadd, sitaletewa mtu anayekataa mtu ambaye nasaba yake warudi kwa Nadhr ibn Kinana kisha sema si Mquraish isipokuwa nitampiga had. Kwa hiyo hawa makureishi wote warudi kwa an-Nadhr. Na akisha akataja kauli mbili ambazo ni dhaif, kwamba makureshi wote warudi kwa Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar, wengine wakasema warudi kwa babake Mudhar. Na hizi ni qaulan li baadhi ashabi Shafi'i hakahuma Abu al-Qasim Abdul Karim Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i maarufu katika maulama wakubwa wa Shafi'i, alifariki mwaka 623. Fi sharhihi, ndani ya sheria kwenye Fath al-Aziz, fi sharhi al-Wajiz. Na hizi qaulana akasema wajhani gharibani jidda. Tayib, hizi ni makureish warudi kwa An-Nadhr ibn Kinana, hii ndio kauli ya sahihi. Amma qabailu al-Yaman, ama makabila ya Yaman kahimyar, Himyar, Hadramaut wa Hadarim wa Saba, Makabila haya saba, wa ghairu dhalik, na mengineo katika makabila ya Yaman. Faulaika min Qahtan, hao hawarudi kwa Adnan, warudi kwa nani? Kwa Qahtan, warudi kwa Qahtan. Laisu min Adnan, si katika Maadnan. Ama Qudaa ndio maulama wamekhtalifiana, kuna thalathatu aqwal. Wengine wakasema Qudaa waingia kwa Adnan, wengine wakasema waingia kwa Qahtan, wengine wakasema hili ni tumbo la tatu ambalo si la Adnan wala si la Qahtan. Kwa hiyo hii ndio nasaba kwa ufupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wanaungana naye katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makabila asili yao, katika kufahamu makabila ya Kikureish na kufahamu nasaba hizi ni muhimu ili kujua nasaba yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho tutakuja kutaja kuanzia nasaba ya baada ya Adnan. Tumesema paka hapa kwa Adnan ndio ittifaq, alafu baadaye baada ya hapo kuna khilaf, ndio maudhi'ul khilaf. Kesho tutakuja kutaja nasaba paka kwa Adnan kusonga mbele. Kisha wiki ijayo inshallah tutaanza sira sasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.